Za TBA. Mara ya mwisho nilipokuja kutembelea mradi huu nilikuja nikakuta wako kwenye asilimia 60 hivi ya utekelezaji kwenye ujenzi. Sasa nimekuja leo wote tumepata picha ya kuona kinachoendelea na ujenzi uko kwenye asilimia zaidi ya 90. Hongereni sana TBA. Sisi kama serikali jukumu letu la msingi ni kuhakikisha ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Joseph Magufuli, inatekelezwa na wananchi wote 644, kwa maana ya zile familia zilizokuwa zikiishi kwenye zile kaya za awali, wengi mnaziita za kizamani, sasa wanakuja kuishi kwenye hizi kaya za kisasa mapema iwezekanavyo. Lakini niseme tu, TBA mmenifurahisha sana kwenye mambo matatu. La kwanza, nimependa ubora wa kazi mnayoifanya, lakini kikubwa zaidi nimependa namna mlivyoanza kuyaboresha haya mazingira, ili watapokuja sasa wakazi wa maeneo haya waje wakute mazingira yameboreshwa, yana miti ya kutosha, yana viunga vinavyovutia na kupendeza. Lakini kubwa zaidi ni uamuzi wa kuanza pia kujenga eneo kwa ajili ya huduma, kwa mfano maduka, huduma za groceries na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo jema, ni la msingi sana, na hilo ndilo linalojenga usasa wa huu mradi. Mheshimiwa Rais ametoa maagizo ya kujengwa kwa makazi. Nyinyi kitendo cha kujiongeza na kuongeza sasa miundombinu kwa ajili ya kujenga majengo ya huduma, hilo ni jambo la busara na linaonyesha namna gani mnavyoweza kutafsiri maagizo ya viongozi kwenu. Niseme, nimeongozana hapa na mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni, ndugu yangu Mheshimiwa Songolo Mnyonge. Lengo lilikuwa ni kuja kukagua maendeleo ya ujenzi, kwanza kujiridhisha na kinachoendelea, kuangalia kama kuna matumaini ya haraka ya wananchi wetu kurejea kwenye makazi haya mapya kama ahadi ya Mheshimiwa Rais ilivyokuwa. Tumekuja tumejionea, na Mheshimiwa mstahiki meya atasema mwenyewe, tumeridhishwa na maendeleo ya mradi. Nitoe wito kwa wale ndugu zangu, muda wowote yatapokamilika watarudi kukaa hapa. Wakikaa hapa kwenye mazingira haya, tungependa sana waendelee kuyafanya yawe hivi watavyoyakuta. Maana yake changamoto tulionayo inahitaji usasa kutoka kwenye yale ya zamani waliokuwa wakiakalia na sasa haya ya kisasa. Kutakuwemo humo na lifti, humo ndani kutakuwa na miundombinu mingine mingi. Mwanzo walikuwa wanakaa kwenye majengo ya chini, haya yanaenda ghorofa 8 mpaka 9. Sasa wale rafiki zangu watao kuja kukaa humu ni lazima na wao waendelee. Na mimi nisisitize TBA, siku watapoanza kuingia humu, toeni muda wa kutosha, tengeni muda wa kutosha wa kutoa orientation course kwa ajili ya kila mmoja anayeingia humu. Apewe darasa la kutosha, wajue matumizi sahihi ya kila kilichomo humo ndani, ili wakiingia sasa wajue kwamba wana wajibu wa kuvitunza. Na yeyote mweke utaratibu ambao yeyote atayeonekana kufanya uharibifu wowote awajibike kwa uharibifu husika. Mwisho niwashukuru sana TBA na niwaombe, kwa sababu mmetuambia mwezi huu mnakwenda kumalizia. Sasa mwezi huu iishe ili tuanze sasa kuhesabia ile miaka yao mitano ya ahadi ya Mheshimiwa Rais. Tukichelewesha pia na miaka ile mitano inaendelea kwenda mbele. Kwa hiyo tuwawaishie hilo jambo, wao waingie haraka ili na sisi sasa tuanze kuhesabia ile miaka yetu. Wakifika ile miaka sasa kiwe ni miongoni mwa chanzo cha mapato cha TBA. Asanteni.
Labda na mimi nichukue fursa hii jamani kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa mradi mkubwa huu ambao utakwenda kushuhudia wakazi zaidi ya 3,500 wakiishi katika eneo hili. Mtakumbuka kihistoria mradi huu tulikuwa sisi manispaa ya Kinondoni tumepambana tuuanzishe, na tuliwahamisha wananchi hapa na tukakubaliana nao kwamba ndani ya miaka miwili tungekuwa tumejenga, lakini tulishindwa. Mheshimiwa Rais akatuvika nguo, akalichukua jukumu hili na akaahidi kwamba anawapa TBA na akawapa muda wafanye kazi hii.